Wizara inapenda kutoa ufafanuzi kuhusu uvumi wa kuwepo ugonjwa wa Ebola nchini Tanzania. Uvumi huu umeenea katika mitandao ya kijamii na katika baadhi ya vyombo vya habari. Wizara inawasihi wananchi kutokuwa na hofu, kwani mpaka sasa hivi hakuna mgonjwa yoyote ambaye amethibitishwa kuwa na ugonjwa wa Ebola nchini Tanzania. Wizara inawasihi wananchi, narudia tena, kutokuwa na hofu, kwani mpaka sasa hakuna mgonjwa yoyote aliyethibitishwa kuwa na Ebola hapa nchini. Hata hivyo, ikumbuke kuwa ugonjwa wa Ebola umethibitika kuwepo katika nchi jirani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, ambapo ulitolewa taarifa kwa mara ya kwanza tarehe mwezi Agosti 2018, na hadi kufikia Septemba 12, 2019 kuna jumla ya wagonjwa 3099 ambao wamethibitishwa kuwa na ugonjwa huu. Na sisi kama wizara tumekuwa pia tukitoa taarifa kwa umma kuhusu jambo hili. Na wizara inapenda kuwahakikishia Watanzania kuwa tangu ugonjwa huu uliporipotiwa katika nchi jirani, tumeweka mikakati na kuchukua hatua mbalimbali za kuhakikisha ugonjwa huu unadhibitiwa ili usiingie nchini kwa kufanya masuala mbalimbali ikiwemo: jambo la kwanza, tumeimarisha uratibu na ufuatiliaji wa ugonjwa huu kupitia kwa wataalamu wa afya katika mikoa, wilaya na maeneo ya mipakani, ikiwemo kuimarisha uchunguzi wa wageni wanaoingia nchini kupitia mipaka yetu. Pili, serikali kupitia Wizara ya Afya tumenunua katika ile ile muktadha wa kujiandaa endapo kutatokea muhisiwa au mlipuko, tumenunua vifaa mbalimbali ikiwemo vipima joto vipya vya kutumia mkono, ambapo wasafiri kutoka nchi mbalimbali hasa zinazohisiwa kuwa na ugonjwa huu wamekuwa wakipimwa. Aidha, serikali imenunua na kusambaza jumla ya seti takriban 2700 za mavazi kinga kwenye mikoa yote iliyo katika hatari ya kukumbwa na tishio la Ebola, ambayo mikoa hii ni Kigoma, Kagera, Mwanza, Rukwa na Katavi, kwa sababu inapakana na DRC. Lakini pia tumeandaa kitini chenye maelezo muhimu ya jinsi ya kukabiliana na ugonjwa wa Ebola, ambapo nakala laini zimetumwa kwa waganga wakuu wa mikoa yote nchini na kutoa elimu kwa umma kuhusu ugonjwa wa Ebola. Na kwenye hili niwashukuru sana wanahabari, tumeona mmekuwa mara kwa mara mkisambaza vile makala fupi fupi ambazo wizara imeziandaa ili kuwafahamisha wananchi kuhusu dalili za ugonjwa huu, unaenezwa vipi na jinsi gani wanaweza kujikinga. Lakini jambo kubwa ambalo tumelifanya pia ni kutoa mafunzo juu ya kukabiliana na ugonjwa wa Ebola kwa watumishi wa afya zaidi ya 460 na watumishi na watu 264 kutoka ngazi ya jamii. Tumetoa mafunzo kwa viongozi wa dini, wanahabari, bodaboda pamoja na watendaji wa vijiji katika mikoa iliyo hatarini. Lakini pia tumeimarisha utambuzi wa ugonjwa wa Ebola kwa kujenga uwezo katika maabara yetu kuu ya taifa iliyopo Dar es Salaam, hospitali ya rufaa ya Kanda Mbeya na kituo cha utafiti wa magonjwa ya tiba kilichopo KCMC Moshi. Ndugu wananchi, ndugu wanahabari, wizara inarudia tena kusisitiza kuwa hadi sasa, kwa sasa hakuna mgonjwa yoyote aliyethibitishwa kuwa na ugonjwa huu. Hata hivyo, kwa kuwa ugonjwa huu umeendelea kuripotiwa katika nchi jirani, wizara inaendelea kuwakumbusha wananchi kuhusu kuchukua hatua stahiki za kujikinga na ugonjwa huu. Dalili, tunarudia tena kusisitiza kwamba dalili kuu za ugonjwa wa Ebola ni homa kali, kuumwa na kichwa, kutapika na kuharisha, viungo vya mwili kuuma, kutokwa na vipele mwilini na kutokwa na damu katika matundu ya mwili. Aidha, wizara inawakumbusha wananchi katika mikoa yote ya Tanzania kuchukua hatua stahiki za kujikinga na kudhibiti ugonjwa huu usiingie nchini mwetu kwa kutekeleza mambo yafuatayo. Kwanza, tunatoa Tunatoa elimu kwa wananchi kwamba kuepuka kugusa damu, mkojo, jasho, kinyesi, machozi na majimaji mengine yanayotoka mwilini mwa mgonjwa mwenye dalili za ugonjwa wa Ebola. Namba mbili, tunawataka wananchi kutoa taarifa mapema kwa viongozi wa serikali na kwa wahudumu wa afya katika ngazi zote pale anapotokea mtu mwenye dalili za ugonjwa wa Ebola au aliyefariki dunia kutokana na dalili hizo. Lakini pia tuna namba za simu bure ambazo tumekuwa tukizisambaza kwa wananchi. Namba hizi ni 0800110124 au namba 0800110125. Lakini pia pale mtu anapoona dalili za ugonjwa huu ambazo tumezitaja, vipele, kupata homa, kuumwa na kichwa, tunamtaka kuwahi katika vituo vya huduma za afya mara moja. Na jingine, tunahimiza wananchi pia kuzingatia unawaji wa mara kwa mara wa mikono kwa maji yanayotiririka na sabuni kwa kutumia vitakasishaji kwa wenye uwezo. Kwenye hili tunahitaji kujikumbusha utamaduni huu wetu wa kupeana mikono. Pia inabidi tuzingatie tunapopeana mikono, basi tuhakikishe pia tunanawa mikono mara kwa mara kwa maji yanayotiririka pamoja na sabuni. Na jingine muhimu ambalo nataka kupitia kwenu ndugu wanahabari kulisisitiza ni kwa waganga wakuu wa mikoa na halmashauri zote nchini kuzingatia maelekezo yanayotolewa mara kwa mara na wizara, hususan kuzingatia taratibu za kuzuia maambukizi, infection prevention and control. Kwa hiyo tunawataka waganga wakuu wa mikoa na halmashauri zote nchini kutoa maelekezo kwa vituo vya kutoa huduma vya serikali na binafsi, kwa sababu vyote viko chini ya mamlaka yao. Kutoa maelekezo kwamba wanatakiwa kuzingatia miongozo, taratibu na maelekezo ambayo yanatolewa mara kwa mara na wizara, hususan katika kuzuia maambukizi. Ndugu wanahabari, kwa niaba ya serikali, wizara inawakumbusha wananchi kuwa kwa mujibu wa sheria ya afya ya jamii namba 1 ya mwaka 2009, dhamana ya kutoa taarifa za magonjwa ya milipuko ikiwemo Ebola ni waziri mwenye dhamana na masuala ya afya. Uvumi wa kuwepo kwa ugonjwa huu nchini ni kutokana na kuwepo kwa taarifa za wahisiwa kama wawili wa ugonjwa huu, na nataka kuwathibitishia kwamba wizara imechukua sampuli na kujiridhisha kuwa walikuwa hawana virusi vya Ebola. Hivyo hakuna ugonjwa wa Ebola Tanzania. Wananchi wasiwe na wasiwasi. Lakini pia wizara inataka kusisitiza kuwa kutoa taarifa kuhusu magonjwa hayo ya milipuko ambayo yanatolewa taarifa kwa mujibu wa sheria International Health Regulations ni kukiuka sheria hiyo, lakini pia kutangaza uvumi wa kuwepo magonjwa hayo ikiwemo Ebola kupitia mitandao ya kijamii ni kukiuka sheria ya makosa ya mitandaoni ya mwaka 2015 na sheria ya huduma za habari namba 12 ya mwaka 2016. Tuwahakikishie tu ndugu wanahabari na Watanzania na jumuiya na wadau wetu kwamba serikali kupitia Wizara ya Afya inaendelea kushirikiana kwa karibu na Shirika la Afya Duniani WHO. Tutaendelea kushirikiana nao na wadau katika uratibu wa kudhibiti magonjwa ya milipuko ikiwemo Ebola.